Mtafuteni Bwana anapatikana, mwiteni asikia, atajibu haja zako. Anakaa mbinguni, tena duniani. Usingoje kuombewa, mwenyewe asikia. Jenga tumaini lako kwa Mungu ni salama, mambo yote anaweza, hakuna la kumshinda. Jenga tumaini lako kwa Mungu ni salama, mambo yote anaweza,
Wanaangalia na sauti, unaweza kama sauti kama kubwa sana kaniambia nipunguze au niongeze kidogo.
Hapo huko tu sauti tutanili tutawekea baadaye.
Sauti.
Umimine moyo wako kama kwa rafiki yako.
Funguka mwambie yote, atajibu kwa wakati.
Una jambo gumu sana, kwa kweli umelishindwa. Mweleze Mungu yote, atajibu kwa wakati.
Jenga tumaini lako kwa Mungu ni salama, mambo yote anaweza, hakuna la kumshinda. Jenga tumaini lako kwa Mungu ni salama, mambo yote anaweza, hakuna la kumshinda. Jenga tumaini lako kwa Mungu ni salama, mambo yote anaweza, hakuna la kumshinda.
Mnasemaje? Tunataka huo wimbo wa mlioimba huduma kuu. Tunaomba kwaya Maranatha ije hapa mbele. Hivi viti hapo akaio kwa Maranatha.
Ukarimu, ukarimu, ukarimu jamani unalipa. Tujifunze somo kwa Mungu, alimtoa mwana wake wa pekee, sadaka iliyo kubwa kuliko zote jamani, inayogusa uhai na maisha. Sadaka iliyo kubwa kuliko zote jamani, inayogusa uhai na maisha. Alitoa tuokolewe, sadaka iliyo kubwa kuliko zote jamani, inayogusa uhai na maisha. Alitoa tuokolewe. Kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Mungu.
Ukarimu jamani unalipa. Ibrahimu kawakarimu wageni wawili, kumbe malaika. Kwa sababu alijizoesha kuwa mkarimu, aliwakaribisha nyumbani mwake. Kwa sababu alijizoesha kuwa mkarimu, aliwakaribisha nyumbani mwake. Walibariki nyumba yake. Kwa sababu alijizoesha kuwa mkarimu, aliwakaribisha nyumbani mwake. Walibariki nyumba yake. Kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Mungu anapenda wanaotoa kwa ukarimu. Mungu hapokei sadaka iliyopungua, maana anajua alivyokubariki. Kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Mungu anapenda wanaotoa kwa ukarimu. Mungu hapokei sadaka iliyopungua, maana anajua alivyokubariki. Kutoa ni moyo
Muda tuwahi.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Huniongoza malishoni penye utulivu. Huniongoza malishoni penye utulivu. Nipitapo penye shida, yeye ni mlinzi wangu. Fimbo yake yanitosha na kunifariji. Fimbo yake yanitosha na kunifariji. Kati ya mateso mengi, meza huandaa na kunipaka mafuta, kikombe chafurika na kunipaka mafuta, kikombe chafurika. Wema wake unifuate siku zangu zote, nami nitakaa nyumbani mwake penye pendo lake. Nami nitakaa nyumbani mwake penye pendo lake.
Kazi ya kutiwa muhuri kwa watu wake Mwokozi. Karibu itafika mwisho, ndipo rehema ifungwe. Watenda kazi wa Mungu wamo maporini wakimngojea Mwokozi. Watenda kazi wa Mungu wamo maporini wakimngojea Mwokozi. Hakika neno la Mungu litashinda vizuri sana, na wote waliomtumikia watashinda kwa neno la Mungu. Siku si nyingi, neno la Mungu litashinda vizuri sana, na wote waliomtumikia watashinda kwa neno la Mungu. Walimtangaza Mwokozi kwa kila kona ya nchi, tena walilinda imani kama Mtume Paulo.
La Mungu. Hakika siku si nyingi, neno la Mungu litashinda vizuri sana, na wote waliomtumikia watashinda kwa neno la Mungu. Tukiwa ni washindi, tutafika mbinguni, tukivikwa utukufu usio na mwisho. Watang'aa kama mwanga, mwangaza wa anga, furaha, amani vitatawala pale. Tukiwa ni washindi, tutafika mbinguni, tukivikwa utukufu usio na mwisho. Watang'aa kama mwanga, mwangaza wa anga, furaha, amani vitatawala pale. Vita kuu itakoma, ni raha milele. Dhambi nayo itakoma, ni raha milele. Tutaishi kwa furaha tukiwa pamoja na Yesu. Vita kuu itakoma, ni raha milele. Dhambi nayo itakoma, ni raha milele. Tutaishi kwa furaha tukiwa pamoja na Yesu. Tabu zote za dunia hatutazikumbuka, tukivikwa utukufu usio na mwisho. Na waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Tabu zote za dunia hatutazikumbuka, tukivikwa utukufu usio na mwisho. Na waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Vita kuu itakoma, ni raha milele. Dhambi nayo itakoma, ni raha milele. Tutaishi kwa furaha tukiwa pamoja na Yesu. Vita kuu itakoma, ni raha milele. Dhambi nayo itakoma, ni raha milele. Tutaishi kwa furaha tukiwa pamoja na Yesu. Vita kuu itakoma, ni raha milele. Dhambi nayo itakoma, ni raha milele. Tutaishi kwa furaha tukiwa pamoja na Yesu.
Mnasemaje kanisa? Karobe, karibu jukwani. Nyimbo mbili, tuokoe muda, tuko nyuma ya muda.
Malaika walipotazama kwa uchungu, waligeuza macho wasimwone Yesu. Hata na jua pia halikuangaza, dunia ilitiwa giza.
Sasa ninaamini Mwokozi alikufa, hakustahili kufa. Ajabu, wakamleta uchi mbele za watu wote kwa ajili ya dhambi zangu. Sasa ninaamini Mwokozi alikufa, hakustahili kufa. Ajabu, wakamleta uchi mbele za watu wote kwa ajili ya dhambi zangu.
Tangaza sifa, tangaza sifa,
Tangazeni sifa zake Mwokozi wetu. Tangazeni, tangaza sifa zake kote ulimwenguni. Mataifa yote yamsifu na kushangilia Mwokozi.
Kote ulimwenguni, mataifa yote yamsifu na kushangilia Mwokozi wetu kwa shangwe.
Tangaza sifa.
Tangaza sifa zake popote duniani.
Tangaza sifa.
Tangaza sifa zake popote duniani.
Tangaza sifa zake.
Anakuja Mwokozi.
Kanisa, wow! Wow! Wow tena! Wow! Haleluya!
Sauti ya Bwana ni sauti kuu, yaivunja mierezi. Utukufu wake waijaza mbingu, anatawala milele. Yeye ndiye msanifu, kaumba vyote, kwa neno vyote vikawa. Viumbe vyote vya dunia, ndiye aliyeviumba. Yeye ndiye msanifu, kaumba vyote, kwa neno vyote vikawa. Viumbe vyote vya dunia, ndiye aliyeviumba. Sauti ya Bwana ina nguvu nyingi, kuituliza tufani. Ndani ya hekalu wote na waseme, ni mtukufu milele. Yeye ndiye msanifu, kaumba vyote, kwa
Amen. Nasemaje kanisa? Amen. Tunaomba God wapande jukwani na baada ya God tutakaribisha maneno machache kutoka kwa wainjilisti wetu dakika 15. God anamalizia raundi yetu hii ya kwanza katika uimbaji.
Wakimalizia nyimbo zao, nafikiri sio muda hawatakuwepo maeneo haya. Watatangaza kwamba uendelee kubarikiwa ukiwa nyumbani, lakini pia wako mtandaoni YouTube, ingia andika Glory, basi utapata pia, utabarikiwa na nyimbo zao. Karibuni sana.
Hapo mwanzo twasoma Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo ilikuwa ukiwa. Mungu alipoumba, akaumba milima, akaumba wanyama, akamuumba mwanadamu, akaona ni vyema. Hapo mwanzo twasoma Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo ilikuwa ukiwa. Mungu alipoumba, akaumba milima, akaumba wanyama, akamuumba mwanadamu, akaona ni vyema. Umepewa mamlaka mwanadamu kutawala viumbe vyote, ukapewa Sabato takatifu uitunze kama ilivyo. Ni ishara kati ya Mungu na watu wake, ni ishara kati ya Mungu na watu wake. Umepewa mamlaka mwanadamu kutawala viumbe vyote, ukapewa Sabato takatifu uittunze kama ilivyo. Ni ishara kati ya Mungu na watu wake, ni ishara kati ya Mungu na watu wake. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Siku ya saba Mungu kaibariki, kaitakasa Sabato. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Siku ya saba Mungu kaibariki, kaitakasa Sabato. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Siku ya saba Mungu kaibariki, kaitakasa Sabato. Basi
Dakika 15 za kusikiliza ujumbe kutoka kwa wainjilisti.
Huko uko vizuri. Ya mwanzo. Uko vizuri. Naweza tutapita YouTube. Network nayo kuwa nasumbua kwa hiyo naambia tuchukue kwanza video baadaye tufanye. Ya hapa pia ya China.
Na vipindi mbalimbali tangu asubuhi hata masaa haya.